Shalom, shalom, shalom. Jambo ndugu na dada, popote unaponifuata, ninakusalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha tena kwenye programu yetu ya leo. Karibu sana, jiandae kusikia kutoka kwa Bwana. Jiandae na kalamu na karatasi yako na Biblia yako karibu, tunapoingia kwenye neno. Na unaposikia neno, tafadhali sambazia jirani, sambazia ndugu, rafiki na yule mtu ambaye unataka tubarikiwe pamoja. Najua Bwana atakubariki siku ya leo. Karibu sana, karibu. Nataka tuende tuingie kwenye neno la Mungu ambao ndio lengo letu kuja mahali hapa. Na mbele niingie, nataka nende nikaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba salama, Alfa na Omega, Simba kabila ya Yuda, mfalme wa falme, ninakuja mbele zako kwa muda kama huu. Nakabidhi muda huu Bwana mikononi mwako Bwana majeshi, napoingia kwenye mtandao huu Bwana mabwana, nahitaji nguvu na uwezo wako mfalme. Nitangulie mbele Bwana majeshi, naombea ndugu, dada na kaka ambao wananifuata popote ulimwenguni. Acha Bwana neno hili Bwana liweze likafikia huyu ndugu iliyo nuru kwa ajili ya maisha yake. Asante mfalme, asante Simba kabila ya Yuda. Naharibu kila roho ya kunyang'anya neno, esprit ya distraction inaiharibu katika jina la Yesu Kristo Bwana, na kuomba Bwana kwa muda huu ambao nitakuwa mahali hapo Bwana, acha Roho wako Mtakatifu akatawale Bwana kwa ajili ya neno hili. Asante mfalme, asante Simba kabila ya Yuda, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu naomba na kuamini, amen. Ya tunaingia kwenye neno la Mungu na bila kuponda muda, siweke mziki leo, lakini tunaingia direct na nataka tufungue kwenye kitabu ya Samueli wa kwanza. Kichwa cha neno tutazungumzia leo ni la mtu wa kimwili. Kwa Kifaransa anasema la personne charnelle. Kiswahili inasema mtu wa kimwili, na ni somo ambalo litakusaidia unapolisikiliza kwa makini kwa muda wako, itakusaidia kwa njia moja ama nyingine, kama vile Mkristo, kama vile mtu ambaye ameokoka. Na kabla niingie ndani, nataka kwanza nizungumuze binadamu ambaye ni mimi na wewe. Kila binadamu ambao aliumbwa kwa mfano wa Mungu ako na kitu kinaitwa mwili, na ile mwili, hata mimi ambaye nakuhubiria nina mwili. Na katika huu mwili, tatizo kubwa inakuwa katika mwili wa mwanadamu ama wa Mkristo hasa, ni wakati huu mwili unatawala maisha ya mtu, especially maisha ya kiroho ya mtu. Ikitawaliwa na mwili, ndio inakuwa na tatizo sana. Ndio maana kikumbuka Yesu alisema juu ya kuzaliwa mara pili ama la nouvelle naissance. Na Yesu alisema juu ya kuzaliwa mara pili kwa sababu kuna vitu ambazo hatuwezi tukazishinda ama kuzisurmonter katika huu mwili kama hatuna Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, njia moja ya kupata Roho Mtakatifu ni kuzaliwa mara pili, ndio unaweza ukapata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hainunuliwe, Roho Mtakatifu haipaniwe rushwa, lakini Roho Mtakatifu, njia moja ya kupata Roho Mtakatifu ni kuzaliwa mara pili, ndio njia moja. Kwa hivyo ni hatari sana wakati mtu tayari ameshazaliwa mara pili, lakini bado anaendelea kutawala, anaendelea chini ya utawala wa mwili. Mtu ambaye ameokoka anaendelea kuwa sous la domination de la chair, ni hatari kubwa sana, kwa sababu inakuwa ina affect hata maisha ya mtu, namna ya kufanya kutafakari ama façon ya kudiscerner ya mtu inakuwa affected. Mtu mwenyewe ameokoka tena anatembea anatawaliwa na mwili, mara mingi kutafakari kwake kunakuwa ni kimwili tu. Ndio maana nimesema ni hatari. Mtume Paulo atuambia kwenye kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 8 anasema, apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele na apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Yaani mtu ambaye anapanda katika mwili maisha yake ni uharibifu. Uharibifu ni sehemu ya maisha yake. Na tukiona kwenye kitabu cha Wagalatia kinatuzungumzia sana kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu na matunda ya mwili. Kwa hivyo kuna kitu ambacho mtu anaweza panda katika mwili, ni lazima utarajie kuvuna uharibifu kama ulipanda katika mwili. Ni hatari sana. Wakati wengine wako wanapanda amani, wanapanda furaha, wengine hata wanapanda mahindi, wengine wanalima shamba, saa zingine apande mihogo, mwingine analima kwenye business, biashara, lakini wewe bado unaendelea kulima katika fitina.
Kutana watu wako pamoja, walete fitina, kuchonganisha. Ukiingia kampuni wamekuajiri kazi, unafika pale ni maneno, masengenyo, vitu ambazo hazina maana. Japokuwa angalau ule muda ambao unaopoteza katika masengenyo ama vitu za mwili, ungefanya hata ka biashara, ungefanya hata ka online business kangeweza kusaidia. Lakini kuna watu ambao kabisa maneno, maisha yao kabisa ni mwili, na mtu ambaye ameokoka ni hatari sana. Usiku na mchana unapanda katika mwili, utavuna uharibifu. Unapanda katika masengenyo, katika uchawi na mambo kadhalika, kuliko utafuta kipasio ya kufanya, unapoteza muda wako. Biblia inasema apandacho mtu ni kile ambacho atakivuna. Unapanda hata kwa siri, kwa namna gani, Mungu atakulipa siku moja. Kwa hivyo Mungu analipaka kila mtu. Kipanda kwa mwili ni lazima malipo iko. Kipanda kwa roho kuna heri. Unajua ukisign contract ama unafanya saa zingine kazi ya Mungu na mtu ambaye iko kimwili, jiandae sana kuzaa matunda ama kuvuna matunda ya mwili, njoo utazaa. Na hauwezi kuenda fasi na mtu ambaye iko charnel, mtu mwenye yuko kimwili, especially kwenye mambo ya Mungu ama kwenye huduma. Ukitembea na mtu mwenye yuko kimwili, kuna shida sana. Matunda ambayo utayazaa ni matunda tu ya mwili ndio utakuwa ukiyazaa. Unakutana vitu zingine zinafanyika, vituko zingine zinafanyika kwenye mwili wa Kristo, kumbe tatizo ni nini? Ni mtu ambaye umefanya naye, ni mtu ambaye ako kimwili. Hata contract yoyote unaweza kuisaini na mtu mwenye yuko charnel, atuka kuna matatizo makubwa. Nataka tusome bila kupona muda, tuingie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 15, 1 Samuel chapitre 15 kuanzia verset 1. Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa kwanza. Sitasoma, ni shairi mrefu, sitasoma yote, lakini nitasoma tu kuanzia hapo mwanzo mpaka chini kidogo, na mengine tutaendelea tunagusia polepole. Ninasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sita anasema Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki, sababu katika ule mji kulikuwa watu ambao Israeli walipotoka Misri, hawa wajamaa wa Amaleki walianza kuwanyanyasa. Kuna wale watu ambao walikuwa na huruma, le bon Samaritain, wakaweza kuwasaidia ili kwamba wasipate majeraha ya ngumu. Akawaambia, nataka kuangamiza hawa Amaleki, lakini nitawasihi sana, ninajua niko na debt morali, ninajua kile ambacho mlikifanya, sababu kila kitu nafanya mbele za Bwana kinaandikwa. Sitaki niwaangamize nao muondoke. Saba inasema Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. 8 nasema akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. 8 nasema lakini, ukisikia mambo kuna lakini, kuna question mark. Aseme lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza. Basi bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Hapa Mungu amemtuma aende mu mission.
Na tunamesema tutazungumza juu ya mfalme Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli, na huyu ndugu alipewa mission, alipewa ordre de mission kwenda kuangamiza Amaleki vile tumesoma. Na alipoenda kule, Mungu akampatia ile nafasi, Mungu akampatia ile opportunity ya kwenda kumaliza, akamwambia wende ukaharibu kila kitu chote ambacho Amaleki ako nacho, pamoja na mafugo na watu na utajiri wake wote, yaani kumaliza hadisi yake yote. Sauli akatii na akaweka jeshi lake, akaandaa kabisa. Hapo alikuwa ni jamaa mwenye alikuwa shujaa, alikuwa na nguvu, ni mfalme mwenye alikuwa kabisa iko very strong. Akaandaa jeshi lake na vikosi, akaenda. Sauli alipoenda katika mji wa Amaleki, alifika kule, kiukweli kabisa alifanya kazi, alianza kufanya kazi kabisa ambayo ilikuwa kabisa na maana. Akafanya kazi. Verse ya 7 inatuambia Sauli akapiga Amaleki mpaka kuanzia mahali panaitwa Havila kwenda mpaka Shuru. Na Shuru anasema ni province ambayo ilikuwa karibu na Misri. Akawapiga vile Bwana alipomwambia. Lakini verse ya 9 ama 9 ndio inatuambia lakini Sauli akaweza kumtenga, kumwepargne, kumprotect mfalme anaitwa Agag na vitu zingine ambazo zilikuwa ziko zinono. Aseme kulikuwa makondoo, kulikuwa mangombe, kulikuwa wanakondoo na kila chochote ambacho kilikuwa chema, kwa sababu alianza kuona vitu ambavyo viko vyema. Mungu alimwambia wende uangamize mji mzima na kila kitu, lakini katika macho ya mwili ambao Sauli alikuwa nayo, ye akaanza kuangalia kuna vyema na kuna vibaya, ambao ni vibaya, akasema hapa aseme, akaanza kuangalia kilicho chema kyote akakiacha, hakuweza kukiangamiza, lakini kile kilichokuwa kibaya na kibovu, Mungu anamwambia wende upige. Mimi nimeangalia Amaleki yote, hakuna kitu kizuri. Wende uangamize, mimi nakupatia order, wende uangamize. Akaacha vile vinono, vile ambavyo viko kabisa vinavutia kwa macho ya mwili, sababu mwili ndio nimesema mtu wa kimwili anakuwa anaangalia vitu, anaona vitu kwa nje, hana nafasi ya kufanya discernement ama kutafakari. Yeye akiona tu kitu ni kizuri tayari anakirukia, hawezi kuangalia nyuma ule uzuri kuna nini, nyuma kitu kuna nini. Ukimpa zawadi hawezi kujua ni zawadi ndani kuna nini. Ndio mtu wa mwili anavutiwa sana mambo ambayo yako mwili. Ase kuna vile vibaya na kenye kibaya na kiovu ndio kenye aliangamiza. Na Mungu alimwambia wote ni wabaya. Kwa hivyo kama Mungu alimwambia ende angamize, maana wote walikuwa ni wabaya, kama ni ubovu walikuwa nao. Lakini akaanza kuangalia sasa. Nimesema mtu wa kimwili hana discernement. Yeye anaangalia tu, anavutiwa sana vitu ziko kimwili. Ni kama anakuambia uende ukahubiri injili mahali fulani, uende ukahubiri injili Marekani, uende ukahubiri sijui wapi. Unakutana kuna matajiri, kuna wanawake wazuri, vijana wenye wako handsome. Sasa uende ukawakemea, unaanza kuangalia, huyu mtu wa mzuri hawezi kuwa mtenda dhambi, huyu hawezi kuwa mzinifu. Mungu anakuambia yule mzinifu mwambie ni mzinzi. Uende ukakemea ile roho ya uzinifu, uende ukemee ule mtu ni mchawi. Wewe unamwangalia, hapana, huyu mwanatoka sadaka hivi, hapana, hawezi kuwa mchawi huyu kabisa. Ndio vile alifanya. Akaanza kukagua sasa, manake kuanza kukorije Mungu. Amaleki. Unajua kisoma Biblia, Amaleki ni sijui ni ukoo wa Esau. Esau alikuwa ndugu yake mapasa ya Yakobo, na tunajua vile kati ya Esau na Yakobo kulikuwa ile rivalite, kulikuwa ile upinzani tangu huko mwanzo. Huyu Esau, huyu nani Amaleki ni ukoo, ni descendance, ni kizazi, na kizazi ambayo kilitoka katika tumbo, katika uzao wa Esau. Amaleki maana yake mwili ama share, ndio maana yake. Kwa Mungu alimwambia wende ukaangamize kila kyote kilicho mwili. Malazima mtu mwenye uko charnel, mtu mwenye uko kimwili hawezi akavunja mwili, ni ngumu sana. Mtu mwenye ako kimwili, nimesema kila kitu kyote anaangalia, anakuwa na judge. I said don't judge a book by its cover. Anaangalia book, anaangalia kwa mzuri, hawezi akafungula angalia chapter 1, chapter 2 kuna nini. Akiona tu nje tayari anavutia. Akaanza kuangalia katika hali ya mwili. Sababu yeye mwenyewe kwa kimwili, naomba aende angamize mwili, ni ngumu sana mtuma kimwili aende angamize. Kama unaambia mtu aende angamiza ndugu yake, inakuwa ni ngumu, ataanza kumproteger. Ndio tatizo hili. Nimekwambia huyu Esau Ndio alikuwa ndugu yake na Yakobo. Na tukiangalia hadithi yake kizazi, unajua kuna vitu vingine zinafataka mpaka vizazi na vizazi. Esau ndio yule mwenyewe kwa sababu ya tamaa ya supu akauzisha nafasi yake ya ukubwa, akaiuzisha. Kumbe ile hali ya mwili, tamaa ya mwili inatembea mpaka vizazi na vizazi, mji mzima, taifa nzima, province nzima inakuwa tu na karakteri ya mtu fulani. Ndio maana katika maisha yako kuna karakteri ambayo unaweza kuwa nayo leo katika 2024, na ile tabia utakutana inaingia mpaka wajukuu wanatembea ile tabia. Esau aliuzisha ukubwa wake kwa sababu ya nini? Tamaa ya mwili, supu. Kwa mtu mwenye yuko kimwili anaweza kuonekana wakati mwingine iko kiroho, hadumu katika kiroho sana, kwa sababu anaweza kuwa katika kiroho wakati hakuna opportunity, hakuna nafasi, hakuna vitu ambazo zinavutia, unampata kabisa yuko kiroho, lakini jaribu tu kumtukuza kidogo, ama ujaribu kumtapa, kumpatia sifa, umuoneshe, umfikishe kwenye kuna pesa, kuna vitu zingine, unaona kabisa. Ndio unaona picha ya mtu unasema, oh, njoo fulani huyu, kama ananenaka kwa lugha, kama ni mtu mwenye atabiri, kama ni mtu sijui mwenye anaonekanaka aparama kiroho, acha ufike kwenye kuna vitu za kimwili, ndio utajua huyu mtu ameokoka, huyu mtu ako kiroho ama ako kimwili. Sababu furaha yake ni katika mambo ya mwili. Ndio mtu wa mwili ule anafurahi katika mambo ya mwili. Tunajua hadithi ya mfalme Ahabu ambao walileta manabii wengi, wanatabiria, wanasema nitafutenda kupigana vita, sababu yeye alikuwa anapenda umeme vitu ambazo mwili wake unafurahi, vile wenyewe masikio yake itafurahia. Lakini kuna mtumishi mmoja wa Bwana, nabii mmoja akamwambia, mimi sitatabiri sawa sawa na wale wengine. Kulikuwa mfalme Josafati, alikuwa kiroho. Akasema hapana, yule mwenye banapinga sana yule nabii, mumulete kwanza naye tumsikilize. Akasema tofauti na nyewe wengine wanabii walisema. Na kwa sababu Ahabu alikuwa ni kimwili, mtu wa kimwili, akamtupa jela. Lakini jamaa akamwambia, unitupe jela, lakini kile kenye Mungu amesema ni lazima kitatimilika. Mtu wa mwili ukitaka kumkemea katika mambo ya roho, anakuwa yuko 100% mtakatifu. Banakuwa very resistant, anaresistaka sana. Kwa hivyo tunapozungumzia mtu wa mwili, le personne charnelle, usiangalie tu mpagani mwenye hajaokoka ama saa zingine mtu mwenye hajaamini Yesu. Kuna wengine ni Wakristo lakini ni wa mwili zaidi ya wapagani. Kuna watu ambao wameokoka, ni Mkristo, aliamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha, lakini ukiona maisha yake ni zaidi ya mpagani, iko kimwili zaidi ya mpagani. Yaani maisha ya yule mtu haiwezi hata kuattract mtu kujikonvertire kwa Ukristo. Ni maisha ya mtu ambao ameonekana aparance. Watu wa kimwili wanajua kujiigiza, kujidegize. Lakini ukiangalia karibu na kutana maisha yake haiwezi ikavutia hata mtu kuwa Mkristo. Haiwezi ikavutia hata mtu kumkubali Kristo. Ni mtu mwenye ako kimwili. Ni kama waigizaji wa movie. Njoo watu wa vile. Kwa hivyo usiseme mtu mwenye yuko kimwili ni mpagani. Kuna wapagani wenyewe unakutana kabisa maisha yake unasema huyu akiokoka tu atakuwa ni chombo kizuri, lakini kuna mwenyewe aliokoka, aliamini Yesu na iko kimwili tena zaidi. Sababu nikizungumzia Sauli, kama tukisema kwa leo hakukuwa tu mshirika wakati mwingine wa kawaida. Sauli hakukuwa tu mtu wa kawaida, mtu mwenye iko ordinaire. Sauli alikuwa ni mpakaliwa wa Bwana, lakini mwili alikuwa ametawaliwa na mwili. Alikuwa ni mpakaliwa wa Bwana. Kumbuka wakati karibu kabla Daudi biko anamwambia Daudi amue, Daudi anamwambia siwezi nikamua mpakaliwa wa Bwana, masihi wa Bwana. Kwa hivyo maana nakwambia kuna mtu mwenye yuko ameokoka, lakini kama anatawaliwa na mwili, mtu yuko sawa mnyama. Sauli alikuwa mpakaliwa wa Bwana. Kwa hivyo hakuwa ni kama leo tungesema haiko tu Mkristo wa kawaida, tungemuita sawa vile wa archbishop vile tunasikia vile vyote. Lakini kumbe cheo hakiwezi kumbadilisha mtu, kumtosha katika roho na katika mwili. Alikuwa ni mtu kabisa mpakaliwa, lakini baba sifa. Mtu alipenda sifa za mwili. Tunataka nikushaurie, kama una maono, uko na vision, uko na dream ya kwenda mbali, usiende na mtu mwenye yako kimwili, utakuwa disappointed. Kwa sababu ni kama vile kunguru. Unajua kunguru ni korbo. Acha nikwambie kwa sababu gani nazungumza vile. Unakumbuka wakati Noa anatoka alikuwa na safina. Noa alipeleka watoto wa Mungu. Noa alikuwa ana protect watoto wa Mungu. Noa alipokuwa anatembea naongoza safina, Biblia inasema alipotafuta kudema huko nchi kavu mahali pengine, Alifika wakati akaanza kuangalia tutafanyaje, inabidi tutume kiumbe kimoja kiende kiangalie huko upande mwingine, kuangalia kama level ya maji iko namna gani, ili kwamba tuweze tukafanya atterrissage, tusiende tukaingie mshida. Noa akafikiria kunguru, corbeau. Acha nitume corbeau pete, kama kunguru ndio alikuwa anasema ni kimweusi kiko kimpole mpole. Kakituma kunguru, kunguru aende akaangalie kwanza, aangalie ku assess level ya maji, tuangalie tunaweza tukadema ama tuendelee. Akatuma kunguru, corbeau akaenda, corbeau alienda, suite ilikuwa namna gani? Corbeau akapotea kurudia. Ndio mtu wa mwili, sababu kunguru nayo ni mfano, tafsiri ya kunguru ni chair, mwili. Kwa hivyo ilibidi waone kwanza tuevaluate maji inafika wapi ili tushuke. E kumbe mwenye walituma ni mwili mtupu, ndio wanatuma anaenda. Ndio maana nakwambia katika huduma tutakuwa mtu mwenye kimwili, unaweza mtuma mission na shingala kule, oh, alibebesha mimba, alifanya nini, kumbe yeye ni mwili tu ndio unafanya naye. Ni ngumu. Kwa hivyo Noa anasonje kwanza kufikiria kunguru njoo aende, kunguru akadisappear kabisa forever. Wakenya wanasema kwenda kwendanga, akapotea. Kafikiria tufanye tumtume njiwa, tukatuma ile njiwa inaitwa colombe. Bakatuma colombe juu ya kupata résultat, na njiwa ilikuja na résultat yenye ya mzuri sana, sababu colombe ama njiwa ni mfano wa Roho Mtakatifu. Aliye na Roho anatumwa na analeta résultat yenye kabisa iko clear. Mungu akutenge sana na makunguru kwenye huduma. Mungu akutenge sana na makunguru katika familia. Mungu akutenge sana na makunguru hata kwenye biashara ambao unazifanya, sababu utakuwa totally disappointed. Unajua ukitaka kwenda kuokoa familia kutoka kwenye matatizo, kwenye shida, Mungu amekujalia neema saa zingine katika familia yako mtu mmoja mwenyewe umefanikiwa, umepata angalau ka kitu, na unania saa zingine nataka nisaidie familia kwa kutoka, sababu mtu mmoja hawezi akaweza kusaidia familia mzima, lakini unaweza ukaselect wale manjiwa wenye wako kwenye familia, mwambie Mungu, nipatie njiwa, nipatie macolombe wenye wako kwenye familia, wanaweza kunisaidia. Huyu nikimtuma kule atasaidia, nikimtuma, lakini nikituma makunguru watakutoa kafara, hata wenyewe watakumaliza. Mungu akutenge sana na kunguru, akuletee colombe ama njiwa. Njiwa ni alama ya Roho Mtakatifu. Walipotuma njiwa, njiwa akakuja kabisa, kukakuwa na mwangaza. Ndio utanaka watu wanasema turudishe parcelle, turudishe shamba ya familia, tupatie mtu mtaji huyu tunaona kabisa yuko na akili. Kumbe ni kunguru. Saa zingine mumpatie pesa, maana uisha shamba ya familia, tupatie huyu mtu anaweza saidia familia. Kama ni kunguru. Wengine wanasema tununue plot yetu na mtuma mtu anaenda Ulaya, anaenda ngambo. Sasa nafika kule, nasikia siku jana naambia communiqué nécrologique, kuna mtu fulani alikufa, alienda nini na nini, kumbe mlipatia kunguru anapotea zimika. Kwa Mungu akusaidie sana hata kwenye familia, hata kwenye marafiki. Select wale ambao ni njiwa, hapana kwenda na kunguru. Sababu Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anaposema mambo, kuna kwa ile tendance ya mwili kutafuta kucontredire kile kile ambacho Mungu amesema, kukibadilisha picha. Sababu mwili imekuwa caractérisé na hisia za watu, sentiment ma désir charnel, tamaa za mwili ndio zinatawala mwili wa mwana. Ukiona mtu ametawaliwa sana na désir, tamaa, vitu fulani, ni ngumu sana. Ujihadhari sana wakati unaona mwili inaweza kutransmettre hisia zake ndani mwako. Kuwa makini sana. Unajua maana Roho wa Mungu atakuongoza tu kwenye kuna faida za Mungu. Mwili nayo inakuwa inakupeleka kwenye kuna faida zake, kwenye kuna uharibifu. Roho wa Mungu anakuongoza kwenye pana uzima, lakini roho wa mwili anakuongoza kwenye kuna mauti. Na unakuja kugundua baadaye, kumbe ni mwili ndio ilinisumbua hivi. Unaweza kuwa na kazi yako nzuri unaikala. Sometimes mimi nakuwa nasema kuna kazi naweza kuwa nimeapply kazi na sauti ya Mungu inaniambia fanya kazi. Hata ukiniambia kuna kazi mahali fulani, ile kazi wanalipa mzuri, mtu wa mwili anakuwa anaruka, anaona pale kwa faida ya mingi, lakini mtu wa roho anakuwa anatafakari, angalia nikienda pale naenda kuanza probation, naanza zero. Hapa nikitoka niangalie, mtu wa roho anafikiri, lakini mtu wa mwili anaruka tu anaangalia mavantage. Lakini ni vizuri sana roho wa Mungu akuongoze, kitu cha maana sana. Kwa hivyo Sauli alipoenda kule akaweza kudisobey sauti ya Mungu, na alipokuwa hapo pale pale Mungu akamfunulia Samueli, nabii Samueli akamwambia, ninajuta sana kuona nimemfanya Sauli kuwa kumfanya mfalme, kumtawaza, ndio Kiswahili alitumia. Nimemuende kumpaka mafuta kuwa mfalme juu ya Israeli, najuta.
Mungu akajuta. Unajua ni neema sana kwenye maisha, kama vile Mkristo ama mtumishi mjakazi wa Bwana, mtu ambaye ameokoka. Ni neema sana ya kipekee kwenye maisha ya Ukristo kusikia sauti ya Mungu. Kutumwa na Mungu ni neema sana ya kipekee ambayo nikikwambia kuna watu wengi usiku na mchana wanafunga na kuomba ili kwamba asikie tu sauti ya Mungu. Mungu anasema nini juu ya maisha yangu? Maisha yanakwama, inabana, ujue mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Ni neema sana wakati Mungu anazungumza na mtu, lakini mtu mwenyewe kimwili hana discernement. Donc anasikia sauti ya Mungu anaichezesha tu kimichezo. Ni neema sana tena sana kusikia sauti ya Mungu ama kutumwa na Mungu. Sababu kuna mtu anatamani tu nisikie sauti ya Mungu inasema nini, inamletea soulagement. Anasema kumbe bado Mungu ananijua, kumbe bado niko. Sauti ya Mungu unaweza kuisikia hata kama ni ya kukemea, lakini inakusaidia kutembea katika njia. Ni neema sana kuambia, kukemewa na Mungu kwa sauti ya Mungu ni neema ya kipekee. Lakini kuajiri sawa sawa na ile sauti ndio inakuwa tena changamoto nyingine. Mtu mwenye kwa kimwili nilisema, yeye anakuwa anatarajia tu kitu kiko favorable kizuri. Bamutabirie hivi, unajua maana matabiri imeumiza watu wengi sana. Unapata mtu ni mwizi, ni mzinzi, ni mchawi, wanamtabiria atanunua gari. Kwa hivyo ule mtu yuko kimwili anataka tu asikie vile. Matabiri gani itakusaidia isipokuwa kutoka katika hali ya mwili? Hata bakutabiria utafanya, ndio unakutana matabiri miaka na miaka zala kitu kwa sababu nini? Wewe mwenyewe uko conscious, unajua Mungu alinikemea jua hili jambo, Mungu aliniambia jua hili, lakini uko unakimbia kumatabiri, matabiri. Matabiri haikusaidie kama kuna sauti ya Mungu. Sikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikitoka kwenye maisha yako ndugu yangu, tatakuwa sama gari haina GPS. Unajua wangapi usiku na mchana wanalala wakilia, wanajuta. Alikuwa anasikia sauti ya Mungu miaka ya zamani, anaanza kujuza Mungu nitafanya nini, lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya ignorance na marafiki wa baru, entourage ya mubaya, sauti ya Mungu ikapotea. Sababu Mungu anatokaka, sauti ya Mungu inatoka inapotea kwenye maisha ya mtu, unakuwa sawa vile sanamu. Leo wako wanalia kujuza Mungu nafasi, nipe nafasi ya pili. Najua Mungu atakupatia nafasi ya pili, lakini usichezee. Chezea sauti ya mwanadamu. Mjomba anaweza kuita asubuhi na kuja saa 9. Na watamwambia mjomba alikuwa, lakini Mungu hapana, si mjomba yako, jamais. Angalisho. Verset 12. Aseme Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho. Akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Aseme Sauli alipofika kule amejitengenezea ukumbusho, jina. Kwa hivyo amejifanzia renome kabisa. Watu wa mwili wanapenda sana kujifanzia jina. Ilikuwa ni sifa kumsifu. Wakati Samueli anafika pale, watu wanaanza kumpatia maushuhuda, anambia Sauli, jamaa venye amefanya huko kabisa, bwana ni fire, ni moto. Bali watu ya mwili, ushuhuda wa watu ya mwili ni tofauti na ushuhuda ya Mungu ambaye anakushuhudia kuhusu ya kile kenye alikwambia. Ukifuata watu wakushuhudie, watu watakushuhudia kwa gharama kubwa, lakini acha Mungu akushuhudie. Ushuhuda wa kweli ni wa Mungu. Ndio asili ya mtu wa kimwili. Ndio anaweza fanya vitu ambavyo haviwezekani. Akule hata anaingia hata deni juu aonekane. Anaweza akafanya kitu kwa jina la Mungu, lakini ukiangalia utukufu anajitafutia yeye, hatafute utukufu wa Mungu, atafute Mungu atukuke, anatafuta utukufu wa Mungu. Tunajua nakuhubiri hapa. Lengo langu usikie neno la Mungu. Kwa watu 100 watashare, wataview, watafanya nini? I don't care. L'essentiel mtu mmoja akisikie na msaidie. Kwa Mungu akusaidie sana. Mwili itakuwa naona sawa vile, mbona hakuna mtu ananisikiliza? Mbona mtu hakuna mjua mwili unakuwa unasumbua wakati mwingine. Problem yako sio Mungu, sio nani atakusikiliza, lakini angalau umeshare mtu mmoja, umesaidia maisha ya dunia mzima. Lakini mwili itakuwa nakwambia unaona, unaona. Ndio mtu wa mwili ule. Jaribu tu kumtapa mwingine. Bali fanya kazi watu mbili, jaribu tu kumappreciate mwingine. Utasikia tu reaction yako unasema, huyu jamaa yuko kimwili. Aseme Daudi aliua yake 10,000, Sauli akaua 1,000. Ili alijaa ghadhabu tu. Mtu wa kimwili. Mtu wa kimwili iko na ugumu sana hata kukua mu relationship ambazo zinalenga, zinaenda mbali. Relation yenye iko durable ya kwenda mbali, yenye iko na mafanikio, ni ngumu sana mtu wa kimwili adumu ndani. Ni kama mwanamke wa Lutu.
Lutu alikuwa kabisa ni mtoto wa Abraham tuseme, na alikuwa amekuwa connected kwa ahadi, lakini kwa sababu mwanamke alikuwa mtu wa mwili sana, alikuwa anatazama mambo ya nyuma sana, kule zenye ameacha nyuma njoo alikuwa anatazama, ajue kama kule mbele kuna makubwa zaidi ya yale ambayo aliacha nyuma. Iko nguvu sana mu relations zinaenda mbali juu relationships zinaenda mbali mara nyingi hazikuwake materiel au départ kwa mwanzo mwanzo, hapana. Sometimes kuna kule nafasi ya ku endurance inakuwaka, lakini mtu wa mwili never. Yeko anaangalia tu leo njoo leo, yoke anaangalia leo, angalia kama kuna kesho. Hana imani, anaweza kuambia imani lakini ndani mwake hana imani. Ukiona tofauti kati ya Daudi na Sauli ni pale sasa. Daudi alikuwa ni mtu mwenyewe alikuwa makosa makosa, mistake za mingi alikuwa anazifanya, lakini Daudi alikuwa mtu mwenyewe alikuwa haraka sana kuweza kutengeneza, kuomba Mungu msamaha. Na sijue kama kuna mahali kwenye Daudi aliweza kudharau sauti ya Mungu. Hapana. I don't think so. Wale wasomaji wa Biblia, sidhani kama kuna nafasi ambayo Daudi alisikia sauti ya Mungu na akaikanyangia. Hapana. Ndio kitu kwa kizuri kuhusu Daudi. Hangeweza kukanyangia sauti ya Mungu. Sababu kila mtu anakuwa na uzuri wake na kila mtu kuna ubaya wake. Kwa hivyo tofauti kubwa ilikuwa ni pale ambayo haikuwa sawa sawa na Sauli. Sauli kwa sababu mtu ameshikwa na Mungu, Mungu amekushika. Aseme bana mtu huko anaingiza mikono kwenye mfuko, lakini anaambia hapana, siku naiba. Sasa mtu mwenyewe alishindikana na Mungu, utaweza kumsaidia na ni vipi? Mtu ambaye Mungu alimkemea, wewe unaweza kumshauria namna gani? Kichwa itakuluma. Mtu ambaye alikemewa na Mungu, wewe unataka kuja umsaidie. Kama hajavaa roho, ni ngumu sana. Mungu anamuona, anambia amefanya nini, najuta. Kwa hivyo Mungu alimtuma Samueli, anajua kenye amefanya. Huyu jamaa amedisobey. Wende umwambie hivi, wende hivi na hivi na hivi. Okay, alikuwa ni mkorofi. Ukiona mtu ameshindikana na mambo, watumishi wa Mungu wamemshinda, hakuna kenye anaweza kumsaidia. Ni ngumu sana. Hata kama anaweza saidika bado. Lakini kama hata saidika, unamwacha tu mikono wa Mungu. Mungu mwenyewe atashughulika naye. Tusome 13. Aseme Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia. Na mtu wa mwili anatafutaka tu defense. Hata unamubana leme dans la poche, mikono kumfuko unaiba. Atakwambia unaona, sikuwa naiba, nilikuwa nakupanguza. Ndio hali ya mtu wa mwili. Kukubali makosa ni kitu cha maana sana maisha. Lakini quelqu'un qui est charnel anakuwa iko mtakatifu asilimia. Kitaka umkwaze, muonye ama mukemee. Aseme Sauli alipokuwa anaenda, Samueli alipokuwa anaenda, Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Shiona vile mtu bongo mwili inafanyaka mtu ataki shiona anataka poteza mwanamke apige tu bongo fulani, maana ndatengeneza baadaye. Verset 13. Unadanganya roho wa Mungu. Si inakuwa salisi Anania na Safira. Alikuwa mbele ya Petro anafikiria anadanganya Petro, kumbe yuko anadanganya Mungu direct. Mungu unaangalia yuko anafanya na uko unadanganya tu. Unajidanganya mwenyewe. Unajua unaweza kunidanganya mimi, lakini nafsi yako iko na kuchoma ndani na kwambia kenye uko unasema ni kia bongo. Verset 14. Samueli anashangaa. Jamaa anaweza niita seme umebarikiwa na Bwana kunitapa, njoo kazi ya watu ya mwili. Wakikutapa hapa unaweza tosha hata na manguo unampatia nazo. Umebarikiwa na Bwana. Bongo aseme nilifanya kile ambacho nimeobserve sheria ya Mungu, nimefanya mapenzi ya Mungu. Sasa swali najiuliza, sasa Samueli iko pale mbele yake kwanza, huyu mtu unabakia mu confusion. Donc utajiuliza, am I wrong? Am I at the wrong address? Ni Mungu alisema kweli ama bongo? Je, niko kwenye Mungu alinituma ama bongo? Mimi Mungu amenituma nikiwaambia huyu jamaa hivi na hivi hakutii sauti yangu, lakini jamaa ishamtangulia tayari. Watu wa mwili wako very sharp kabisa. Unaweza fika pale kwambia ingia kwanza, wakupatie chai, wakupatie chapati, wakupatie hata pesa ya mfuko utapelekea mama. Akijua unakuja neno la Mungu anataka kwanza akuvute akununue. Ase mtumishi wa Bwana, man of God. Kuna watu wanachezeana vile.
Banafiki. You are the powerful man of God. Wewe kabisa ni mtumishi wa nguvu, mjakazi wa Bwana. Kumbe anajua unakuja na moto, unakuja na shindo, unakuja kumulunguza. Samuel anachanganyikiwa. Mimi niko adresi ya mubaya kwenye Mungu alinituma ama haiko njo Sauli ama ni mwingine? Mbona anaweza kunitapa sasa nimebarikiwa na Bwana, ametimiza ya Mungu. Maana Mungu sasa, Mungu anasemaka bongo ama nini? Anatia mtumishi wa Bwana mu confusion. Ndio kazi yao hii. Lakini kwa sababu chungu ya shetani wanasemaka iko kwake na mfuniko, kuna kwa siku ya 40 ya mwizi atashikwa. Wakati bado uko unamtangulia mbele, jua mtangulia asiseme yenye alipasha kusema. Wanyama nao wanaterere, wanapiga kelele ase. Tuko hapa ndio wenye alileta, sie ndio wenye aliepargner. Tunaona utateteaga mwenye zambi utaibika. Mwenye zambi anakemewa, ukimtetea kesho akaokoka na kushinda wewe, anaanza kuhubiri wewe. Manyama nazo binono vyaisha leta nao vinaambia tuko hapa kururu, kururu, wanaanza le mugissement des animaux. Zinaanza kumijiri. Anabakia kimya. Iko naambia sasa, unaona nimebarikiwa, umebarikiwa na Bwana, angalia angalia vraiment nilifanya yenye Mungu aliniambia. Mema nyama zinasema hapana, huko msema bongo inabidi leo tutakuweka hadharani. Angalisho uko unafanya vitu kwa siri, unajiita na picha ya Ukristo, lakini kuko siku moja, siku 40 iko. Unaingia kanisani, unafanya uchawi, unazini, unafanya vitu ambazo unataka za mwili. Nataka nikuarifu, kuko siku ile mwili watavua na kuonesha picha yako original. Anamtangulia, anamudevance. Ndio watu ya mwili. Sasa kuliko kwanza akubali. Kuna watu unajua kuzoea Mungu ni vibaya. Kuna kitu inaitwa accoutumance kwa Kifaransa, mazoea. Nataka tu nikushaurie. Kama kuna kitu ambacho Mungu anachukia na deteste sana, ni mazoea. Zoea watumishi wa Bwana saa zingine ni binadamu kama wewe, wanaweza kuwa corrupted wakati mwingine kwa sababu wako na mwili kama wewe. Lakini hapana kuchezea Mungu. Never ever. Sababu Mungu akikufunga, hakuna mwanadamu anaweza kufungua. Angalisho mambo ambayo Mungu anakuambia, Mungu anakukemea. Ende umwambie mtu fulani, unaanza kuleta vyako kwa sababu ule ni rafiki yangu, huyu ni mzazi wangu, ni shangazi yangu, nikimwambia sio maneno yako, ni maneno ya Mungu. Utaumia, utapigwa fimbo yenyewe na utaongezaka. Na ule mtu hatakuja kukuokoa. Angalisho, angalisho. Mungu akikufunga, hakuna mtu atakufungua. Na kama ukusikia sauti ya Mungu vizuri, uliza Mungu, anaweza akakwambia tena. Kama Mungu amekutuma real na anataka uende, kama ukusikia vizuri, muulize tena, Baba, sisikie vizuri, naweza nikasikia. Mungu anaweza kuambia hata mara 5 kama bado hujasikia vizuri, na utasikia tu. Lakini ulisikia na unakanyangia. Nataka tu nikuarifu abazi yake Mungu. Kitu cha kwanza nikwambie, usizi yake Mungu. On ne se moque jamais de Dieu. Mungu akwambia fanya hivi, unafanya vitu vingine tofauti, ama kile kenye Mungu alikwambia unakikamata tu reja reja, à la légère, kwa sababu upendeze wanadamu. Yaani unataka kuampeshe kuzuia nafsi kuokoka. Kuna mtu mwenye yuko mtenda dhambi, yuko mzambi, lakini kwa sababu anatoaka sadaka, kwa sababu ni mtoaji mzuri, kwa sababu ni mtu mzuri, anakununulia suti, anakununuliaka chakula kila siku. Nikimwambia huyu jamaa atakimbia. Uko unazuia nafsi. Uko unazuia wokovu ya mtu wewe, na hapo Mungu amekuita juu ya kuokoa watu, lakini kwa sababu ya faida zako za kimwili unazuia nafsi ambayo imezama kwenye dhambi. Unajua kwa asili wanatuambia mbele uzungumuze maneno, tafakari kwanza. Ase mbele uzungumuze, peze kwanza maneno tafuta kuongea, lakini maneno ya Mungu hapana ya Mungu, ya mwanadamu. Ya Mungu njo, ya mwanadamu njo nasema nikiongea vitakuwa vibaya, lakini neno lenye Mungu alikwambia usiongeze na usipunguze. Kwa hivyo kwa gharama yote ile mwambie tu wazi. Nakumbuka Nathani alipotuma kwa Daudi, Daudi amezini na mke wa Uria. Nathani anakujiuliza itakuwaje? Akili iko anajiuliza muro, huyu jamaa anamwambia mfalme kweli. Bali alimwambia unaona mfalme, mtu fulani ni tajiri, mtu fulani anaenda hivi na hivi, akampiga porojo porojo na akamwambia yeye mfalme ni wewe, akambana. Tumia mbinu zote, maarifa yote Mungu akupatie maarifa, ufikishe tu kile kenye Mungu alikwambia, mwambie kyote hivi. Mungu utapata grade huko mbinguni. Najua sanduku la agano lilikuwa lipelekwe na Walawi. Walawi ndio walikuwa wanabidi wapeleke sanduku la agano kulibeba.
Na wale Walawi ilibidi waipeleke kabisa kwenye mabega. Tunajua vile walikuwa wabebeka mfalme wafalme. Sasa siku moja wanatafuta kupeleka sanduku la agano, wanatengeneza shareti ama shario ya mzuri sana ya mpya, wanatia ndani. Kwa kawaida haipeleke kwenye kitu chochote, bakaitia wanatengenezea kitu kizuri sana. Na kulikuwa mtu mmoja anaitwa Uza. Uza alikuwa naye Mlawi vile vile, lakini kwa sababu walibeba sanduku la agano kibinadamu, kimwili, tofauti na konsinye za Mungu, Biblia inasema sanduku ikakuwa sana pengama, itafuta kuanguka. Jambo la kwanza amebeba vibaya, tena ule jamaa tafuta tena aisupport kusaidia Mungu. Biblia inasema Mungu akamuua. Kwa sababu ya nini? Anasema kutii ni bora kuliko zabihu. Unaweza kujenga ghorofa nzuri sana, watu wanafanya hivi, wanaingia, wanashiriki, wanafanya nini, lakini kama uliasi jambo la Mungu, Mungu akuwe impressionné na majenzi, Mungu akuwe impressionné na masadaka na vitu zingine. Mungu anatii neno lake, iko nyuma neno lake kulitimiza. Unapotii neno la Mungu, sauti ya Mungu njoo heshima ya Mungu. Hasa tellement que à l'époque watu walikuwa très kabisa mazoea, walikuwa wamesha kuzoea sana, wanajua sadaka njoo zenyewe zinakuwa zinatoa zambi, kwa sababu zambi yote walikuwa wanajua ukileta tu sadaka ya kuteketeza kwisha. Sauli anaanza kutumia maneno yako corruptible. Verset 16, unaona ole akubali aseme basi mtumishi wa Bwana nimekosea, ni tamaa mwili njoo nianguka ndani. Sasa unaona wale bile vitu tulivileta njoo kutolea Bwana, kumpatia Bwana. Unaona njoo unakutana kama mtu kwa Mzambia, tunatoa pesa kusupport huduma. Ndugu yangu, hauna haja kusupport huduma kama maisha yako ni mabaya. Unaweza kusupport huduma na kesho unaingia kwenye moto. Mungu anahitaji sana nafsi yako kuzidi kile kenye uko nacho. Mungu anahitaji sana nafsi yako kuliko kyote ambacho unaweza kutoa kwa Bwana. Kwa hivyo kile kinaweza kutoa kwa Bwana, kama wewe ni mchafu, hakina thamani mbele za Bwana. Jitakase kwanza. Anakuja anamwambia Samueli aseme unaangalia basi. Amesha mubana, amesha mterere, mwambia amemsaliti, unaambia bana manyama zinalia. Anasema hapana, vraiment zile tulizileta juu ya kumtolea Bwana ni chakula zile za kutakatika. Kwa hivyo azingesema, azingepaza sauti hata kwa Bwana azingefika. Unaona vile mtu wa mwili anajiteteaka zambi na ingine. Oro kukubali makosa ni easy, na Mungu anapenda sana kuwa kama Daudi. Kama mtu angala anatetea zambi, maanake hajakubali kuachana na ile zambi, bado ni mtetezi wa zambi. Na ndio mtu wa mwili anaanza lalamika, sasa sadaka napatia sadaka na support kazi ya Bwana, ndio support, lakini maisha yako ya maana kwanza mbele za Bwana kuliko sadaka unaweza kupeana. Hakuna mtu anahitaji sadaka zako, mwili wako ni wa maana sana mbele za Bwana. Mungu sio maskini. Sadaka tunatoa zinaenda utumishi wa Bwana, tunakula zinakulika, lakini kwa kumheshimu Mungu. Lakini sikudanganye, sadaka azimnunue Mungu, azimkorompre Mungu. Mungu anakuwa corrupted na kutii. Utiifu ndio na corrompre Mungu. Ukitaka kumcorrupt Mungu, tii sauti ya Mungu. Tunaishi mdunia ambayo manabii wa uongo waliconvince watu wengi sana kama sadaka inaweza kaondoa kila kitu, lakini nataka nikwambie that is wrong. Sadaka haina uwezo wa kuondoa kila kitu chote, kwa sababu hata wachawi, hata mafrimason, hata washirikina wanatoa sadaka, wanatoa misaada hata kwenye mashirika za kibinadamu ziko zinatolewa, lakini kama hawatatoa katika ile maisha, motoni wataingia, mbinguni hawaingie kwa sababu ya pesa zao. Kwa hivyo mwenye alikuambia kama sadaka ina uwezo wa kuondoa kila kitu, mimi nakwambia naweka question mark. Na nitakwambia kwa nini. Alepoke ama wakati wa zamani, mtu angeweza kutenda dhambi yoyote, haijalishi dhambi ya namna gani, alikuwa anakuja mbele ya makuhani, wanaleta mnyama mnono ya kunona, njoo vile aliyepania vile vinono, njoo anajua atenda corrompre Mungu. Hapana, tayarisha sadaka zako, nenda kumcorrompre Mungu juu na wewe na sadaka zako motoni mtaingia. Kwa sababu walikuwa wanajua zamani mtu akitenda dhambi anakuja kabisa. Kwa hivyo mtu angekuwa tajiri leo, tungekuwa dunia leo, angekuwa anatenda dhambi vile anataka, juu niko na pesa zangu ndalipa. Njoo ilikuwa wakati wa zamani. Bana kamata ile kondoo analeta yenyewe menona ya mzuri, bana ikata ile damu ilikuwa na upatanisho, damu inafanya vitu fulani fulani, kama vile damu ya Yesu ilikuwa kureplace kila kitu chote.
Wakati wanachoma yule mnyama wa mashushi mafuta, ile manukato inakuwa inapandia, inapanda, inapanda. Lakini kwa leo kanisa lilipokuja, yale mambo yote haina nafasi tena. Tunatakaswa kupitia damu ya Yesu Kristo. Ndio kondoo ambao ilitolewa msalabani, l'agneau sans défaut, ilitolewa kondoo ambao haina kasoro, ilitolewa kwa kuondoa dhambi yako na yangu. Na kama kuna dhambi ambayo inahitaji zabihu, kama kuna dhambi ambayo inahitaji kutolewa sadaka, Roho Mtakatifu atakwambia, ama Mungu atakutumia mtumishi wake anakwambia kuna jambo fulani ulifanya, ile jambo inabidi utoe sadaka. Na kama unasikia ndani yako mashaka, uliza Roho Mtakatifu akusaidia kuelekeze, ili kwamba usiende ukatoe kafara tena. Hapo pale inaweza kusaidia. Sijasema haiwezi katoa dhambi 100% hapana, lakini inaweza wakati mwingine kwa uelekezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo kama kuna dhambi ambayo inahitaji utubu, sioni haja ya kukimbilia nyuma ya manabii. Manabii hawatakusaidia na sababu nabii hana faili yako. Ule mwenye alikwambia utubu njeko na faili yako. Kama kuna dhambi ya kutubu, usitafutane na manabii, hapana. We tubu, njoo malizana na Mungu na uendeleshe na safari yako. Ukienda kwa manabii utapoteza pesa bure, kama ule mwanamke ambaye alitoka damu miaka 12. Biblia inasema alizunguka kwa waganga kwa waganga mpaka akakuwa maskini na mwisho akakuja kuishia kwa Yesu. Kwa hivyo kabla ukuwe maskini ukutana na matapeli, manabii wa uongo. Kama Mungu alikwambia tengeneza, tengeneza na umalizane na ile kesi. Bale manabii hawana faili yako, watapata pesa wanazikula. Ndio siku moja utajipataka munyumba ya bafumu. Unashangaa. Jua ni kukimbia kimbia, kuzunguka zunguka, kila nabii zunguruka. Hakuna nabii mwenye anaweza kucontredire neno la Mungu jamais. Hakuna nabii mwenye na competence ya kuchange. Au contraire, kama unatii Mungu, Mungu atakuletea manabii ambao kabisa wako sahihi. Mwenye anakuambia aseme sadaka zinaweza zikatoa yote, hapana. Kama kuna uelekezo wa Roho wa Mungu pale inakubaliana. Sababu mpaka leo inafanya kazi. Lakini kuna utaratibu ama maelekezo ya Mungu anaweza kusaidia. Kwa hivyo kama kuna dhambi ya kutubu, sadaka haiwezi kandoa ile dhambi. Never ever. Unajua ukitaka kutoa sadaka kwenye inabidi utubu ama uombe msamaha, ni kama uko unatafuta kumcorrompre Mungu, unatafuta corrompre, corruption. Ile ni corruption. Unataka kumnunua Mungu kwenye inahitaji utubu, wewe unatoa sadaka. Na nchi ya Rwanda, na ni nchi tu kama Afrika, polisi haikushika mu infraction ama jambo fulani, inabidi uachilie, ufungiwe, ukubali penalty. Lakini jaribu tu kuingiza mkono kwenye mfuko, unapatia polisi pesa. Na wewe na pesa zako na gari yako na vyote wanatupa ndani. Sasa kama ni kainchi tu kamwili na damu na nyama, kanakuwa na nidhamu ya pesa. Mungu njoo utaletea michezo aseme no, unaambiwa hivi unatafuta ulete mapesa kwa Mungu. God is not poor, my dear brother and sister. Na kama kuna wale ambao wanakuambia vile, enda kule. Dhambi inahitaji kutoa sadaka. Amina. Roho atakwambia na Mungu atakuelekeza kwa njia zote. Najua naweza kuwa ninakuhubiri hapa neno. Kuna mtu ambaye neno litampata kivyake, anasema hii neno inanifuata mimi. Mungu anaweza kuzungumzia kupitia mahubiri ambayo ninakuhubiria. Mungu anaweza kuzungumzia saa nyingine wewe uko muombezi na Mungu anakuzungumzia jambo fulani katika kuomba. Mungu anakureveal. Mungu anaweza kuwa umelala hata Mungu anakujia kwenye ndoto anakuambia fanya hiki na hiki na hiki, na Mungu anakusaidia. Mungu anaweza kutumia mtu tu anakuja hata kwenye mtandao ama kanisani anahubiri, na Mungu anazungumza hata kupitia mhubiri kanisani, unasikia hii neno limenilenga. Njoo unasikia mtu aseme mahubiri ya leo ilikuwa ni kwa ajili yangu. Mungu kuna njia mingi za confirm, lakini angalisho. Sadaka zinaweza kuangusha hata madhabahu, lakini kama kuna uongozi wa Roho Mtakatifu na conviction ya Saint Esprit, hapana kimwili ama kidini. Hapa tusifanye vitu kidini wakati nyingine. Sikia kwanza Roho anakuambia nini. Wewe ambaye umejaza Roho Mtakatifu haujae na mwili, sikiliza hata Roho nayo inakuambia nini. Wakati mwingine Israeli walikuwa wanapigana na maadui, wanapigana kabisa mpaka adui wanawakanyanga vizuri, mpaka inafika wakati sasa wanajua tutafanyaje. Mungu anatuma nabii, ambia Israeli watoe sadaka, watoe sadaka, wafanye nini? Na sadaka zinasaidia na resultat inakuwa kabisa yenye iko positif. Mara ngapi umeenda toa sadaka kwa ile tatizo lako ambalo linakusumbua na halitoki? Kama kuna jambo lingine la kutengeneza, tengeneza.
Ili kwa mbele sadaka saa zingine ipate kibali. Nimesema uko valere sana mbele za Bwana kuliko sadaka zako, sababu sio kila sadaka Mungu anazihitaji. Kwa hivyo umejaribu kwenda kwa manabii, umetoa masadaka sadaka, lakini tatizo liko hapo. Chunguza, mwambie Bwana, mbona nimetoa sadaka, niambie basi ni nini ambao haiendelee kwenye maisha yangu. Mungu atakusaidia. Na kama result ilikuwa haiko negative, ambia Bwana nisaidie kwa sababu ni gani? Huenda saa zingine nimetoa sadaka lakini makosa bado ni mimi. Nakumbuka Mtume Petro alipofika na kutana mtu anaitwa Simoni Mchawi. Simoni Mchawi anafikiria saa zingine atanunua karama Roho Mtakatifu, anamwambia nipatie na mie pesa nione kama naweza kuwa anawekea watu mikono wanapata nguvu za Roho. Simoni akamkemea, anamwambia wewe na pesa zako muangamie, tubu. Na amani anakuja, na amani ni jemadari mkubwa, anakuja na kifua kabisa kimbelembele mbele ya mtumishi wa Bwana na ukoma mwenye dhambi, anakuja na dhambi zake kisha anakuletea masadaka, sasa ndio hivi. Na maana ambia wewe kama utachofya kwenye maji, it's up to you. Wewe ndio mgonjwa. Mimi nakwambia ingia kwenye maji, utii sauti ya Mungu. Hata ni tajiri ana jet privé ana nini? Ako na private jet yake, anasijue magorofa, akikuja mbele zako mbele ya mtumishi wa Bwana hata kama umevaa slippers, mwambie kile kenye Mungu. Ona vile atakuheshimia. Tumepoteza heshima wakati mwingine. Unajua wakati mwingine watumishi wa Bwana tunapoteza heshima kwa sababu ya nini? Iko logota logota masadaka huku na huku na huku. Kuna mtu mwenye yuko kimwili, mtu wa kimwili anakuwa anafikiria alikununua. Akikupatia kitu anakuwa anajua akose ile kitu kwa sababu atakumonita, atakupeleka vile anataka. Jaribu kumkemea ndio utajua kumbe alikununuaka. Ndio kuna mtu kwa mwaminifu sana, natoka zaka, natoka sijui vitu gani, ndio vile ndio tunafikiria njoo uaminifu, lakini mtu wa mwili jaribu kumkemea ndio atasema ah, maana huyu anakulisha kanisa mzima juu kutununua sie. Angalishe na watu wa mwili wako wajanja sana, be careful. Anakuwa ananunua. Kwa hivyo Samueli angekuwa kimwili ama Samueli hangekuwa kabisa na jaa Roho Mtakatifu, wakati alianza kumwambia unaangalia nileta hivi juu ya Bwana, angemwambia tunamalizana hapa, dili na dili naishia hapa, wewe nipatie na nijirudilie. Angesede. Angeona mfalme Agagi banamletea Agagi mwenyewe ilibidi bamuone, angemuona mfalme anasema opportunity ya mzuri, najuana na mfalme. Ndugu yangu, wewe mwenyewe unamtumikia Mungu, wewe ni zaidi kujulikana mfalme wa dunia mzima, mbingu na nchi nyingine inampigia magoti kujulikana. Unahitaji kujulikana na nani? Na afadhali ujulikana mtu wa dunia alikuja kwenye njia ambayo iko njia ya mwangaza, hapana kwenda kukunamia mtu wa dunia kwa sababu ya faida, assistance, atasapoti kazi ya Bwana ama nini. Akuja support, lakini asifikirie anakununua wewe, mtumishi wa Bwana unanisikiliza. Samueli angekuwa seko kimwili pale pale angesoma vile vile, unasema mbo sawa, leta sadaka hivi, umeleta sadaka usiongezake, lakini haiko njoo venye Mungu alimtuma vile. Alipokuwa bado angali anazungumza pale na Samueli, Samueli akamwambia stop. Nataka nikwambie kenye kimenileta hapa sio sadaka. Soma pale. Nimekujia mambo mengine. Okay, mbele ya mfalme angemsumbua. Unajua mfalme mwenye atii Mungu, mtu mwenye atii Mungu mbele yako wewe mtumishi wa Bwana, mtu mwenyewe ni mkafiri, ameasi sauti ya Mungu, ni kama mzoga. Kwa hivyo mbele ya Samueli huyu Agagi iko pale, ilikuwa sawa vile mzoga maiti. Nikwambia korbo kunguru anaendaka alimtumaka kunguru akaenda kule akakutana mamaiti zenye zilianguka mumaji akapotelea kule. Njoo kazi ya kunguru, minzoga na logota, ajue hii ni gani nzuri ni gani, analogotaka byote. Lakini Samueli anaangalia huyu sasa ni mzoga huyu, nitabeba naye wapi? Kamwambia stop. Nataka nikwambie kenye kimenileta hapa. Najua hasira ya Mungu inawakaka, inaendaka polepole, haikwake mbio sana. Na Mungu anapenda sana watenda dhambi, lakini Mungu anachukia muasi, mkaidi, mtu mwenye mtenda dhambi. Mungu anamchukia vibaya. Ukirudia kule kuverse ya 3 utaangalia vile mbele Sauli aende, Mungu alikuwa kabisa, mambo yote ilikuwa very clear. Lakini kwa sababu ya mwili, mtu wa mwili iko na tafsiri zake zingine za maandiko, anatafsiri vitu zingine, anafika mbele ya materiele, tafsiri inakuwa ingine. Ndio kazi ya mtu wa mwili. Hakwake na msimamo, hakwake na hawezi kuplan hiki na mtu wa mwili. Akiona tu faida za mwili unakuta inabadilika, tendance inabadilika, anadefinire mambo kimwili. Sasa ujiulize wewe ni nani juu ya kukontede kenye Mungu amesema. Mungu ameshaona situation katika mahali fulani, akwambia uende waambie hivi.
Ameshakalifia mtu ni huyu mtu ni muuaji, huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni mwangaji wa damu, huyu mtu sijui ni mchawi. Alafu wewe unakuja tu mbele za Bwana na maneno ambayo iko corruptile, uanze kulalamika, angalia Bwana, huyu mtumishi wako, kumbuka mtumishi wako kama vile Kornelio. Mtu uko pale anatafuta kufa, Mungu mbembe, tubu mbele ukufe. Jua alikuwa anatoa pesa, mwambie ni Kornelio. Basi wanamwambia Kornelio alikuwa ni kipide. Huyu mjakazi wako huyu kabisa sawa sawa na Dorcas Tabita, mkumbuke baba. Unamlalamikia ule mtu, unajua unafikia Tabita alitolea Bwana kwa sababu alikuwa anataka kumuhonga Mungu, ama Tabita alikuwa anaifanya kama huduma. Angalisho usimzi yake Mungu ama kumtega Mungu sadaka zako. Sadaka, Mungu hana haja ya sadaka zako, anakuhitaji wewe zaidi ya sadaka. Kwenye kunahitajika sadaka, toa sadaka. Lakini kwenye kunahitaji utakaso ama toba, tumia silaha inahitajika. Hasira ya Bwana ikawaka kwa Amaleki mzima, mpaka Bwana anaamrisha kusema hata watoto ambao wananyonya wauawe. Kisha unamletea mfalme kafiri, mtu mwasi, unamletea masadaka ambazo ni za kuoza, unamletea na Mungu ameshaamrisha. Imagine mpaka mtoto mdogo mwenye ngali ananyonya hajajua hata dhambi ni nini, Mungu anasema umwangamize. Wewe unakuja na kafiri, mfalme anamletea mfalme asema no, angalia baba, nimemleta mfalme Angalisho sana. Huko tafuta makonesanse zako, lakini Mungu naye yuko anatafuta faida zake. Angalisho kwenye kwa interesa za Mungu. Verset 23a inasema, Samueli akamwambia, 23a inasema, aseme kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Aseme Biblia hapa akamwambia, wakati alianza mletea bukamchele bujokere mbele ya Samueli. Samueli anamwambia no, haiko nje imenileta hapa masadaka, haiko nje imenileta hapa. Anamwambia kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Unajua ukaidi, mtu ambaye ni mkaidi ni mtu mwenyewe iko very defensive, mtu mwenyewe ni mpinzani wa neno la Mungu. Kitu kinaitwa mambo ya Mungu ni mpinzani mkubwa, na ni mtu mwenyewe saa zingine ameokoka. Ule mtu ambaye ni mkaidi anapinga neno la Mungu. Kwa hivyo anamwambia kuasi ni kama dhambi ya uchawi, ni zaidi ya dhambi ya uchawi hata. Wewe ni mchawi. Kwa maana alikuwa anamwambia Sauli uko mchawi tayari, anaanza kumwambia wewe ni mchawi. Vinyago ndio ile le terafin. Wakati nani Jacobo anatoka kwa Labani anakimbia, binti wa Labani alikimbia na zile materafe za baki, ile maidolatri, ile maidole. Ndio anamwambia ndio ile vinyago kaidi. Kusoma Genese 31 Mwanzo 31 utaangalia ile hadithi ya Yakobo kukimbia. Sasa unaweza kupigana na adui ama kupigana na mchawi na wewe katika hali hii utatoboa jamais. Muasi hata uende kupigana vita utamaliza maarme, utamaliza maarme mpaka jasho, kwa sababu unapigana katika mwili. Toka katika ile mwili, achilia vile uchafu wote na utaangalia vile Mungu atasimama. Verse 24. Aseme ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Una mtu wa mwili mpaka mwisho hajaona kama kuna hatari. Masababu tena naongeza ingine. Aseme basi wewe nirudie tena pale. Ase kwa kuwa hakusema hata basi aseme kwani kuasi ni 24. Ase ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi. Hakumwambia hata basi unisamee. Asebo nimefanya dhambi, lakini unajua kule kabisa niliwaogopa njoo. Mwambie nimefanya dhambi unisamee. Ingekuwa very simple, ingekuwa ni shortcut. Lakini iko naongeza tena kwingine. So, utaogopa mtu mwenye yuko kafiri. Una mamlaka, uko na autorité spirituelle, unaenda kukutana mtu mwenye kimwili na uko asema unamuogopa. So unaona kama una tatizo kwenye maisha yako. Ndio maana nasema ukipita hata kwenye mtu watu ya kimwili, les personnes charnelles, ukipita kwenye bako wanaomba maombi, utaweza kose malaika wanashuka meingia ndio tukutana ni manabii wa Baali, kujikatakata namna gani? Resultat unakutana ndio unakutana Maisha ya mtu imejaa fitina, imejaa chuki, imejaa wivu, ukaidi na mambo kadhalika, imemjaa na mtu mwenyewe kabisa anaombaka sana. Oh, ile chumba maombi kabisa ni moto sana, aizalake kitu. Kwa sababu kumejaa watu ya mwili ndani. Inabidi watoe katika mwili na Mungu atafanya. Ndio unakutana mtu aliishi maisha aliomba, anaomba, anaomba sana. Wengi wanaishia kuwa wachawi kwa sababu ya nini? Aforte anaomba, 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 me uko naomba katika mwili. Matokeo ni ya mwili ndio uko natokea kuliko matokeo ya roho ndio itokee. Mambo ya kimwili tena ndio yanatokea, ndio yanakuumiza tena sana, ndio unakutana wengine ile fitina na hivi vitu zingine zikijaa mtu, chuki, fitina, wivu, ukaidi ukijaa ndani ya mtu anakuwa ni mchawi. Sasa ni hatari sana. Ulikuwa maisha ya kiroho, ulikuwa mtumishi wa Bwana, ulikuwa mwombezi, ulikuwa intercessor, ulikuwa sijue mtu wa katika kiroho, maisha ya kiroho, lakini kwa sababu uliishi, ulidumu katika mwili, kama kuna resultat nyiko positive, anachoka. Biblia inasema ombeni pasipo kuchoka, lakini ukiomba katika mwili utachoka. Lakini mtu ambaye anaomba katika roho ni mafuta, sababu Roho Mtakatifu ni mafuta, inatereza tu. Kwa Mungu akusaidie sana, usichoke unapoomba. Omba katika roho na utashinda. Lakini unapoomba katika mwili unapata malangaje tu, maneno ya mtu, maisha ya mtu yenyewe iko ndani vya mwili, uko unarudia pale pale. Woga ni miongoni mwa karakteri ama tabia za mwanadamu za kimwili. Lakini woga inakuwa mbaya, inakuwa sumu, inakuwa demoni yake, inakuwa tena wakati mwingine dhambi. Wakati woga inatuzuia tusifanye mapenzi ya Mungu, inakuwa ni zaidi ya uchawi. Mtu anapokuwa na woga ndani mwake mpaka usitimize na mapenzi ya Mungu, inakuwa sasa ni kufungwa, uko mfungwa. Yesu akasema Mathayo 10:28, akamwambia msiogope watakaoua kuangamiza huu mwili, lakini atakayeangamiza mwili na nafsi na kuitupa kuzimu, ule ndio mwenyewe muogope. Yesu alisema vile kwa sababu alijua katika kufanya kazi ya huduma tutapata menase katika hii mwili, tutakuwa menase katika hii mwili. Ni lazima ujiandae, umeitwa kumtumikia Mungu. Ni lazima kama ulikuwa unatafuta kama heshima, masifa kwa watu, ni lazima heshima watakunyang'anya nazo wakati mwingine, watakuvua mavazi, madharau, fitina, watu watakufitinia, matortire na wengine kukataliwa. Kuna watu watakukataa kwa sababu umeanza kumtumikia Bwana. Walikuwa marafiki sababu walikuwa wanaokuwa wanafanya vitu kwa faida zao, lakini siku utaingia katika Bwana, unazama katika roho, ni lazima kuna maalama zitaanza kuonekana. Ndio maana tunapomtumikia Mungu tunahitaji tu neema ya Mungu. Neema inatosha. Sauti ya Mungu inapokuja kwako, mwambie Bwana, nitawezaje? Nipatie tu neema. Na tunatembea na ile Mathayo 20 mstari wa 20, Matthieu 20 verset 20. Anasema je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Aseme niko nanyi mpaka siku za mwisho. Unapomtumikia Bwana, iamini ujue kama uko na Bwana mpaka siku za mwisho. Kwa hivyo unapotuma kwenye mtu ambaye ni muasi, mwambie tu ndugu yangu, dadangu, kama hutatubu hii njia, moto inakungoya. Neno la Mungu linatuambia tutii wenye mamlaka, ndio tunawatii. Lakini atuambie tuwaogope, sababu ukimwogopa mtu hauwezi kumwambia neno la uzima, hauwezi kumwambia kweli, utakuwa unamuogopa kwa sababu amekukamata, amekutawala. Shadraka, Meshaki na Abednego walitii mfalme, lakini sheria za mfalme kwa sababu zilienda kinyume na sheria za Mungu hawangeweza kuzitii, kumwabudu sanamu. Hapana, akamwambia hapa sasa njoo kwenye tunaharibiana. Kwa mtu asitake advantage kwa maisha yako kwa sababu iko na influence fulani kwa maisha yako, ikuwe nafasi ya kukuumiza. Hapana, hapana kucompromettre jamais. Kitu ambacho mtumishi wa Bwana inabidi ujue, utia katika kichwa chako wewe ambaye unanisikiliza, mjakazi ama mtumishi wa Bwana. Wakati mimi nazungumza na marafiki zangu, nazungumza na mandugu zangu, tunazungumza kama vile ndugu katika mwili na damu na nyama. Lakini hata mzazi wa kimwili unaweza kuzungumza naye, mnazungumza kama baba na mama, mama na mtoto. Lakini ikifika katika mambo ya kiroho hakuna compromettre, hapana. Sababu usipomwambia neno la uzima halitamsaidia. Wewe ni mzazi, umependa mtoto wako sana, ni mzuri, ndio umupende, lakini Mungu akwambia mkemee, mkemee tukaelewa kama atasikia, asiposikia umeshaka nawa mikono yako. Akiangamia kisha atasema ndio mzazi wangu aliniambiaka. Kwa hata kwenye mambo ya kiroho vile vile inahitajika vile. Wakati unasimama mbele ya wale watu, haiko wewe ndio unasimama, Kuna ule Bwana wa majeshi mwenyewe anazungumza ndani mwako, sio wewe tena ndio unasema. Kwa hivyo wakati mwingine tunakuwa na ile hali ya mwili ya woga, unasema nikimwambia itakuwaje? Hata kama ni baba yangu wa kiroho, naona sasa hivi kuna jambo inabidi nimwambie, Roho wa Mungu ameniambia nimwambie kitu, nitamwambia Mungu nisaidie tu nimwambie, hata kama ni baba yangu nimwambie, ili kwamba asiangamie. Mungu anaweza kutumia hata mtoto kusaidia, ama anaweza kutumia mzazi kusaidia, inawezekana. Katika familia yangu wananijua kwa jina langu, lakini katika ulimwengu wa roho ninapoingia kwenye agano na Kristo, ninapata identite ingine katika Kristo. Nikiendelea kukua mateka ya watu wa mwili, maanake ni kwa sababu niko na ignorance, sijui identite yangu mie. Ile ndio kitu inabidi ujue. Aseme Sauli anafika mbele ya Waamaleki, anafika mbele ya mfalme Agagi, asa anatetemeka. Donc anasahau kwanza, kando na ile onction royale yenye alikuwa nayo, alikuwa na kitu kingine iko bonus. Wewe ambao umeokoka, una ndugu zako ambao kwanza wewe umeokoka, kuna kitu ambacho kia samani, kitu ambao kia surprise kenye uko nacho kenye hao hawana. Na sikwambie uwadharau ama ujivune mbele zao waambie vibaya, lakini kama kuna ujumbe Mungu anakuambia umkeme, ama unajisikia unamuona mtu kwenye njia mbaya na akiangamia vile nakemeaka watenda dhambi wengine, nitakukemea na kwambia ndugu yangu, hii maisha ukitembea ndani utaangamia kazi yako. Usiseme sikukwambiaka, mwambie. Atasema ah, ndugu yangu tunafanyana naye mautani, lakini kwa sababu tumekuwa nao, imagine mtu mwenyewe mnaongea kama maneno ambayo hata maupuzi zingine masengenya tunasengenya, lakini inapokuwa kumwambia mambo ya Mungu kwa serious unaogopa sana, kama unaoko mfungo. Anaogopa Agagi. Agagi ni mfalme tu kimwili, lakini wewe ni mfalme, wewe ni mpakaliwa mafuta. Mko wafalme nyinyi wote, tunafanya kazi moja, tunafanya huduma moja, lakini haiko juu tunafanya huduma moja njoo ndeza compromettre kwenye nitakwambia tu. Ifo nikwambie kwa sababu kama sikwambie utaumia. Ndio maana nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa trafic d'influence kwenye maisha ya kiroho. Trafic d'influence inaumiza sana watu wengi sana. Nataka nikwambie upako ya kweli katika maisha yako haiko tu ile mafuta ambayo wanakuwekea kwenye kichwa, lakini upako ya kweli ni kuelewa, kujielewa. Ni ile pua, ile uzito ambao uko nayo, njo vraie onction ya Roho Mtakatifu ni ile iliyo ndani mwako. Wengine wanamwanga mafuta ni kidini na imekuwa shida hata kwenye huduma. Especially tumekuwa na macheo za mingi sana mpaka utakuwa na ba president kesho yake ba president tutabaona kwenye mkanisa. Zile cheo zimefanya watu wengi sana wanakuwa kondani, wanakuwa sawa vile maana yake anafungiwa, anasema unjo mkubwa, unjo visionnaire, unjo titulaire, unjo fondateur, unjo nani. Kwa hivyo mimi wa chini siwezi nikamwambia. Ndio unakutana mtu hata anaanza kuambia no, usihubiri yake tena hivi. Ukianza sikia mtu anakuambia vile, unajua ule mtu yuko kwenye mwili, ule mtu hayuko kwenye huduma ya Mungu, ni mtu wa mwili. Unaona utafanya hivi utaenda, anaanza kutaka kukuongoza, ndio tendency ya mwili ile. Mpenzi wako ni nani? Kifika mambo ya kumwambia kweli mwambie. Sababu jue ni mpenzi, lakini kando ya upenzi wewe ni tofauti. Usitumie lugha ya Gideoni mbele ya adui. Hapana, sababu ya position familiale, niko wa mwisho kwenye mfamilia yenu uko kadeo kwa mwisho, lakini katika ulimwengu wa roho uko na power ambayo iko tofauti. Kwa hivyo unaposimama katika familia, kuna meeting ambayo mtengene meeting ya familia, lakini mkiingia katika meeting ya kiroho unavaa picha nyingine ya nini? Ya uamuzi. Sababu Gedeon alikuwa ni jije, lakini anaanza kuambia sasa, mimi mdogo katika nyumba ya baba yangu, kabila letu, nyumba ya baba yangu njoo watu wa mwisho katika Israeli mzima. Shetani anaweza kutumia ile nafasi yako ya mwili, ile cheo wazazi walikupatia, kwa sababu watakumanipulate kupitia ile cheo walikupatia. Lakini kuna cheo kingine, kuna manto ingine ambayo umevaa katika ulimwengu wa roho, ambao ukisimama kwenye familia mpaka wanasema aka fulani nao kangesemaka hivi, ni moto makalo kwa nabangushia, mpaka wanasema ambao ni nguvu kwenye huyu anaanza kuzungumzia hivi, maana yake mambo iko serious. Kuna vitu vingine ambazo watu hawafanyi kwa sababu hawajaona, kuna kitu wanatarajia kutoka kwako, lakini kwa sababu wewe umesema mimi ni mdogo siwezi nikasema. Mambo ya kiroho haiko vile. Bwana alikuweka mafuta, alikutenga, alikumetra alekari kwa sababu ya kufanya ile kazi yenye uko unatafuta kupuuzia. Lakini usitumie nafasi position familiale kwa sababu ya una compromettre, kwa sababu identite yako nimekwambia sio ile mafuta, lakini uko na chapa, uko na marke katika ulimwengu wa roho, uko na identite nyingine, na ni ngumu sana katika maisha ya Mkristo, mtu hawezi kujua identite yake, ni nguvu sana. Unajua usipojua identite yako katika Kristo unaweza kuwa nyoka ya vichwa mbili ama kisu ya meno mbili.
Utakuwa jipata mulimwengu wa giza huko ndani na ulimwengu wa roho huko ndani, kwa ulimwengu wa roho ya nuru huko ndani, giza na nuru utajipata unakuwa munuru huko giza kwa sababu ya nini? Haujifahamu, haujue position yako, haujue identite yako. Ndio unakutana mtu kwa ya Mungu anazama tena vitu vya makutime, vya mamila, vya manini vingi kabisa, biko sababu yenyewe vinaonekana vya bucha. Huyu mtu anajua nini? Hajui identity yake. Umuelewe. Mungu ameshasema yule mtu ni hivi, Mungu amesha revele kitu. Wewe unatafuta contredire kenye Mungu amerevele. Kwa hivyo wewe unasimama nafasi ya Mungu. Angalisho, Mungu anaweza akakuumiza. Mungu anapenda watoto wadogo sana, lakini kwenye Mungu anafika kwenye anaambia paka na watoto wauawe kwenye taifa wanyama, kisha unamletea vitu za upuzi upuzi. Kwenye Mungu anaamurisha vitu make sio tena hasira, lakini ni ghadhabu. Angalisho sana, mahali kuna faida za Mungu usilete ukaramusi, hapana. Kama Mungu amekwambia kitu, maana yake anaona kuko interest zake pale. Wewe fanya kwanza, faidisha Mungu, mambo mengine baadaye. Kama watakuona mubaya, watakuona uliwaambia vibaya ama ulifanya nini, ile ni kesi unaiachia Mungu. Lakini mimi wewe ndio ulituma nafanya kama biko wananichamba leo bana nivula mavazi, ni kwa sababu ya vile uliniambia niseme. Njoo kazi ya Mungu, njoo kwenye Mungu anapenda, una take risk, njoo vrai risk tunaweza kamata ile. Ndio utaona wengine wanakuambia mapenzi yako yafanyike Baba. Neno la Mungu linasema Samuel akamwambia uniletee yule Agagi. Biblia inasema Samueli akamkata Agagi, kumkatakata, kumfyeka kabisa, kumaliza. Najua kuwa mtu inaweza kuwa ni kuua kimwili ama kiroho. Katika maisha yako unacheza na mwili na mwili, utakufa. Sauti ya Mungu ulikuwa unaisikia, ulikuwa unaikamata, unaichezea la légère. Siku itazimika kwenye maisha yako, ni mauti. Samueli anamwambia verset 32 anasema, ndipo Samueli akasema, nileteni Agagi hapa, mfalme wa Amaleki. Basi Agagi akamwendea kwa upetevu. Naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeniondokea. Unaona mtu wa mwili mwingine mwenzako kolegi. Bana muleta pale kwa kama anatafuta njoo kumufyeka. Anaanza tena naye kuanza kuleta ukamchele buchanga mbele ya mtumishi wa Bwana. 33 inasema, lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Na 34 inasema, na baada ya hayo Samueli akaondoka zake kule Rama, naye Sauli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gilgali. Wala Samueli hakuenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Samueli akakatakata, mwambia ule mtu mwenye uko na protege, mimi Mungu. Sababu Samueli alikuwa anawakilisha Mungu. Ule mtu ambaye una protect, ambaye imekuwa wa maana kwako kunizidi mimi, unashinda kwenda kumkatakata, mimi mwenyewe nitamkatakata. Na akamwambia leo, kwa sababu huyu Agagi naye akaanza kuja na michezo mbele, usanii mbele ya Samueli. Samueli anamwambia mimi siko msanii, nimekuja kwa mission. Akamkatakata, akamwambia kenye mlifanyia wengine, mama yako naye leo atalia. Kenye mmetendea wengine, mama yako naye leo ni lazima atalia uchungu. Na akapotea kwenye maisha ya Sauli. Tunajua vile Sauli alianza zunguka mpaka kwa waganga wachawi. Ndugu yangu, umeitwa na Bwana. Na unaambia na Bwana, peleka ujumbe, hubiri watu hivi. Hapana kukubali kununuliwa. Hata kama unalipwa pesa, hata kama unakuwa encadré vizuri, angalisho usikuwe kabisa umekuwa kwenye mikono ya watu wa mwili, ili kwamba usiweze kusema kile ambacho Bwana anataka ukiseme. Ni jambo nataka tu nikwambie, kwa sababu usipotembea, ukitembea kulingana na tamaa za watu, ni lazima watu watafika kwenye faida zao, wakishazipata watakuchoka, wanakutupa. Utakuja kuregretter baadaye. Biblia inasema ase Mungu, Dieu ne se repent pas de ses dons et son appel. Mungu hawezi kujutia karama alitia ndani mwako, hawezi kujuta. Ukitembea baadaye nje na vyako, Mungu anajichomoa katika maisha yako, utakutana na Mungu kwake tena. Ndio utaona mtu anatembea tu, alishakatembea tu ni kikarakasi, lakini Mungu ashakatoka mubi yako. Kwa sababu ya nini? Uko mkaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba salama, Alfa na Omega, Simba kabila ya Yuda, kimbilio la msaada kweli.
Nasema asante Bwana kwa muda kama huu, nasema asante kwa neno lako Bwana majeshi. Namwambia ndugu dada ambaye amekuwa akinisikiliza Bwana majeshi, neno hili Bwana acha likaingia ndani mwake, acha neno hili Bwana likawe msaada kwa ajili ya maisha yake Bwana. Neno hili Bwana liwe taa ya maisha yake Mfalme. Inaharibu kila roho za mwili, kila matendo ya mwili, matunda ya mwili Bwana katika maisha ya ndugu na dada hapa, ninaharibu na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Baba, mjalie neema, mjaze roho Bwana majeshi, mjalie tena neema Bwana. Wenda ameomba paka anakosa ni nini ambayo imefunga maombi yangu, ni nini ambayo imefunga maisha yangu? Kumbe ni matendo ya mwili ambayo wametawala katika maisha yake Bwana, ninayavunja katika jina la Yesu Kristo. Mjalie neema Bwana. Ameshindwa kutoka, shetani anamhubiri, anamwambia huwezi ukasamehewa tena, lakini kwa siku ya leo nina habari njema kwa ajili ya huyu dada ambaye ananisikiliza. Bwana msaidie siku ya leo aweze tena kuondoka pale, ili kwamba akabadilishe, akafanye tena upya na wewe. Asante Mfalme, asante Simba kabila ya Yuda aliyepoteza sauti yako Bwana kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya mambo ya mwili ya dunia Bwana majeshi. Namwombea siku ya leo Bwana, mjalie neema tena, sauti yako tena akaisikie tena mara ya pili, mpe nafasi nyingine kama vile umpatia Petro, na jina lako litatukuka. Asante Mfalme, asante Simba kabila ya Yuda, kimbilio la msaada kweli Bwana majeshi, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu naomba na kuamini, amen. Jina langu ni Pastor Sylvain na toka Galilea Fellowship Ministries, na nitakuomba tu sana sadaka yako ni kusambaza hili neno, sambazia ndugu, sambazia rafiki ama jirani ambao unajua anaweza akafanikiwa, utakuwa umefanya kitu kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Ubarikiwe sana na kutakia wiki ya amani, wiki ya heri na wiki ya kujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Tukutane tena wiki ijayo kwa majaliwa ya Mungu. Bye bye.